Kuna wale vijana ambao wanabaki kuwalaumu wazazi wao, baba, kwa nini hukufanya kazi ili uniachie mali nirithi? Ngoja nikuulize wewe kijana ambaye uko hapo, kwa nini na wewe usifanye kazi wanao wakaja wakarithi? Kulikoni kusubiria mali za urithi mje mzigombanie? Hapana. Ngoja sikiliza wewe kijana ambaye unanisikiliza kwa wakati huu. Kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukafanya akakuingizia kipato na akakuondoa katika hali ya umaskini. Kama wewe unahitaji kujifunza masomo mbalimbali kuhusiana ni namna gani utajiongezea kipato, basi chukua namba yangu au nitafute, niambie dada ni connect, then nitakuconnect kwenye masomo hayo mbalimbali, utajifunza ni namna gani utaweza kujiingizia kipato. Kwa kweli imekuwa ikisikitisha sana. Nimejaribu kuchat na wanawake wenzangu au kuwasiliana na baadhi ya wanawake wenzangu. Ona ujumbe waliotuma hapa chini, usome kwa umakini sana. Ujumbe huu unasikitisha mno sana sana, unaonyesha ni jinsi gani wanawake wanaumizwa na changamoto za wanaume, lakini wanashindwa kueleza ni namna gani waweze kutatua, kwani anaogopa labda mtagombana, labda ataona kwamba unamdharau. Lakini ukiusoma ujumbe vizuri na ukaufikiria, basi utakupatia somo kubwa sana kwamba ni namna gani wanawake hawaipendi hali hapa, ila wanakuvumilia tu. Anyway, kama wewe ni mwanaume ambaye unapitia hali kama ya huyu ambayo ameelezewa hapa chini, basi nitafute leo ili niweze kukupa tiba maalum ndani ya siku 90 tu na ukaweza kupata matokeo.